A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi, Ya Rabbi, tujalie ni katika wale tutakaofuata njia ya haki na kuyasikiliza maneno yako na kuyafanyia kazi ya Rabbi. Leo ndugu wapenzi, tutakumbushana vitu ambavyo binadamu huvifanya duniani vikawa sababu ya kumharibia amali zake. Akaondoka duniani mwenyewe anafikiria amebeba mengi, lakini la, ameyaharibu hapa hapa. Mada leo inasema ni wewe unaefanya haya haya tutakayoyazungumza. Basi tujiulize, mimi na wewe tumo katika hii gurupu au vipi? Na kama tumo, tumuombe Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze na atuthabit kwenye haki ya Rabbi. Binadamu lazima achunge maisha yake. Chunga maisha yako, vipi unayaendesha leo? Usende ukajuta kesho, hujaletwa ufanye upendavyo, lakini ni ufuate amri. Kama ilivyokuwa kila siku tunasema, shule tunafuata amri, makazini tunafuata amri, kwenye mji wetu tunaoishi tunafuata amri, majumbani tunafuata amri. Basi je, zikiwa amri wenyewe ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi tuwe? Kwa hivyo tusende tukajuta. Shule au kazini unafuata amri zote kamili, huchagui hizi nataka hizi hutaki, kwa sababu unaogopa kufutwa shule au kufutwa kazi. Na amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala ukazichagua, ukazidharau, ukazichelewesha, kwani sio zote zako. Kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitabu chetu, na yaliyomo yote ni yetu, yanatuhusu na ni lazima tuyafuate bilkamil. Haiwezi kuwa tufuate nusu na nusu tumwachia nani? Ni hatari, unajitakia lakini hujali binadamu kwa kuchagua yale mengine na mengine unamwachia nani? Soma kitabu chako ambacho ni Qur'ani, ni kitabu kitukufu. Ukifahamu uzuri upate fuata amri ulizoambiwa. Kila ukisoma aya moja, simama ujiulize, Allah ananiambia nini hapa? Allah ananiamrisha nini? Ananikataza nini? Hivi ndio tutaifahamu Qur'ani. Lakini tukuisoma tu kwa haraka haraka, kwa kumaliza juzuu, kwa kumaliza sura, inakuwa haina maana. Ndio pale tunarudia makosa yale kwa yale miaka na miaka, maana hatujazifahamu aya, hazijashuka kwenye vifua vyetu. Vipi tutazifanyia kazi? Kwa hivyo sio tu kuchagua utakayo, si duka hilo, si supermarket. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, anatuambia, afatu'minuna biba'dhi alkitab wa takfuruna biba'dh, munachagua nusu, munayaamini nusu na mengine la. Mengi au mengine yote umemwachia nani? Yanamhusu nani? Ikiwa ni kitabu ni chote kamili tukifuata, ya kufanya tufanye, ya kuacha tuache. Maana Allah hakukasar kutueleza hata jaza tunazopata tukifanya yale mema na wala adhabu tutakayopata tukifanya yale maovu ambayo tumekatazwa. Kwa hivyo Allah anasema afatu'minuna biba'dhi alkitab wa takfuruna biba'dh, basi nini natija yake ukifanya hivyo? Maana nakwambia shule utafukuzwa, kazini utafukuzwa. Ikiwa ni mume wako usikilize amri zake, atakuacha, atakupiga, atakutesa. Ni watoto pia wakikataa kufuata amri, sisi huwa tunawaadhibu wazazi. Kwa hivyo natija yake ni nini?
Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum illa khizyu fil hayati dunya, hakuna ila anayefanya hivyo jaza yake ni mbaya, ni mbaya duniani na mbaya kesho akhera. Mateso ya duniani mwanzo, maana ikiwa kitabu hujakiamini utaamini nini? Hujakifuata utafuata nini? Maneno ya nani yanakuhimu zaidi? Amri za nani ni bora kwako na muhimu kwako? Kwa hivyo fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Halafu anakuambia Allah, na baadaye je, wa yauma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab. Mwenyezi Mungu atuepushe nazo adhabu hizo. Na yaumul qiyama, huko kesho utapata adhabu iliyokuwa ya kuumiza zaidi, kali, ya milele. Huko mbele ndio makubwa zaidi na makali zaidi. Na yote hayo sababu umesahau kuwa wamallahu bighafilin amma ta'malun, umesahau kuwa Allah hasahau unayoyafanya, anayaona, unayosema anayasikia, unakokwenda anakuona. Allah subhanahu wa ta'ala anajua na kuona, wala hasahau yoyote. Wewe labda unasahau uliyoyafanya. Kuna mengine uliyafanya kitambo ushasahau, lakini Allah hasahau. Usiogope watu ati watakuita mtawa, watakuita shekhe. Fuata amri. Kitu haramu kiache, hata kama wao wanafanya. Inshallah ulimwengu mzima unafanya haramu. Hisabu yako ni yako na malipo yako ni yako. Hautahesabiwa na mtu, hautalipwa pamoja na mtu. Mengi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katukataza. Tukikumbuka machache machache. Haramu. Haramu ni nyingi na tunazijua, lakini tumezishikilia. Unajidanganya binadamu, leo tu nikiwa mzee, nikiwa mkubwa, nikimaliza. Kumbe unayemalizika ni wewe, sio hayo mambo. Hizi haramu tulizikuta ziko tukija. Walizifanya hao walioondoka, wakaziacha. Kwa hivyo na bado zipo. Kwa hivyo haramu ya aina yoyote, na kama huijui bora utafute ilmu kitu gani haramu na kitu gani halali. Shirki tunazijua, tunazifanya kwa siri. Ukenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri, ukasahau kuwa yeye anayaona na anayajua unayoyafanya, ukamdhuru mwenzako, ukamharibia maisha yake na watoto wake na kazi zake na mambo yake, ati unamkomesha, kumbe ndio wewe utakayekoma hapa hapa duniani, utakoma kabla ya kesho akhera. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama tudin tudan, na Waswahili wanakuambia mchimba kisima njiani ataingia mwenyewe. Muomba chumvi anaombea chungu chake, hamwombei jirani. Kwa hivyo ukafanya yote ya kumshirikisha Allah unayoyajua, halafu ukakaa kimya kama si wewe, lakini umesahau Allah anakujua. Malaika wako ulionao wawili wanakutosha, wameandika kila kitu. Na je, wale wanaokushuhudia unakokwenda? Kwa hivyo tusione ni siri, la siri kwako wewe mwenyewe tu ya kukudanganya. Haina haja ya watu wajue nini umefanya, lakini Allah anajua. Dhulma ziko za kila aina, dhulma mpaka kwa fikra. Unamfikiria mwenzako mabaya, unadhani dhani tu ni hivi ni vile, na ushaambiwa dhanna ni dhambi kubwa, lakini we akili yako haina ila kufikiria mabaya juu ya wenzako na kujaji wewe kama uliyepewa kazi hiyo. Binadamu, kazi uliopewa ni kuja kutafuta pepo hapa duniani. Utumikie akhera yako, utengeze kaburi lako na utengeze mazuri, ili uzipate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akutie peponi. Dhulma unahisi ni haki yako kufanya, nishamfanyia, nishamchukulia, Nishampokonya. Ujua amechukua moto. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhulma dhulumat yaumul qiyama. Dhulumat, visa vingi vitaanza pale unatolewa roho, huoni ila kiza. Ukishuka kaburini huoni ila kiza, na ukija kufufuliwa huoni ila kiza. Na huko mbele unakokwenda mambo ni makubwa zaidi. Tungeafikiria haya ndugu wapenzi, tusingelidhulumiana. Kwa hivyo na mengi ya haramu tunayajua, lakini tunayafuata kwa kumfurahisha fulani na fulani na fulani. Hawatafurahi na wewe unajitia kwenye tabu. Mfurahishe Mola wako. Ukiziacha haramu, ziko halali nyingi utafanya, na raha nyingi atakupa Allah. Nafsi itashiba, akili itatulia na mwili utatulia. Ukienda kwenye dhambi unajiadhib, mwili unachoka, akili inachoka, moyo unachoka na kila kitu kinachoka. Furaha zako pia alizokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala unatia ndani yake haram. Una lazima ya kusikiliza music, una lazima ufanye harusi yenye music. Manake nini? Nitaka kujifurahisha. La, furaha gani iliyokuwa ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hata huoni aibu yote aliyokupa Allah. Piga hiyo ngoma yako ucheze hapo hapo, ukianguka ukabadilika hala utafanya nini? Wake na waume wanachangika kwenye mambo ya kheri kama harusi. Allah anatupa harusi, ndoa ni jambo la kheri, lakini sisi tunalifanyia haramu ndani yake za kila aina, illa man rahima rabbi. Wake na waume au waume kuingia ndani ya maholi, ati bwana harusi aenda chukua mke wake, lakini kuna gengi zima limemfuata, timu ya mpira, so watu 11, 21. Hamuoni hata aibu wanaume? Mnaingia mahala kumejaa wanawake na mnajua Uislamu hautaki haya mambo, na makanzu na makofia na vilemba, munaingia ndani ya holi. Basi ngamwacheni mwenyewe peke yake bwana harusi ende akaangalie mke wake, maana yeye haitizami mtu wala hana shida ya mwanamke yoyote pale. Ye haja yake anatizama kule anakokwenda mbele, ajua mke wake anamsubiri. Lakini wengine wanaoingia macho kulia na kushoto, mbele na nyuma, mnatizama na yote ni haramu, na Allah kawaambia muinamishe macho yenu. Hizi zote ni dhambi, japo hamupendi tukayasema ya maneno, lakini tutayasema, maanake ni haki, lazima tuiseme. Ni munkar, lazima tuiseme, itulie, iachike, watu wasifanye. Kwa hivyo unatia haramu kwenye kila halali pia. Mavazi ya ovyo ovyo, wanawake miili wazi, nusu wamevaa nusu hawajavaa. Unamuonyesha nani mwili wako? Ukihusudiwa utasema nini? Sio kila mmoja anayekutizama akakwambia masha Allah, yani amekusifu na amekukinga. La, mavazi ya ovyo tuchunge wanawake. Mambo ya israf kwenye harusi zetu, maharusi yaanza mahari ya israf nyingi mpaka watoto wa kiume wanashindwa kuoa. Na harusi wenyewe siku 7, na kila siku masha Allah inamshinda mwenzake kwa mambo. Vyakula vinamwagwa, maguo israf, na mambo chungu nzima tunayajua wanawake. Tupunguzeni. Ona balaa zilivyozidi ndani ya dunia sasa hivi leo. Tunaifisidi dunia na Allah hapendi wenye kufisidi. Almufsidun hawapendi Allah, hawataki, na musrifun hawataki. Tunafanya israfu ya kila kitu, sababu harusi yako isifiwe iwe ya nani? La. Kila tukifanya mambo simple kwa njia ya Kiislamu, ndio baraka zinaingia kwenye harusi zetu, na watoto wetu waliooana Mwenyezi Mungu anawateremshia baraka. Kwa hivyo lazima tuchunge, ndugu wapenzi. Unakumbushwa, lakini uko unafanya istihza. Unamfanyia nani istihza isipokuwa nafsi yako? Waliokukumbusha Wamefanya kazi yao. Mzigo ni wako wewe ambaye hujataka kusikia wala kubadilika. Sijui unangoja nini kikubadilishe. Siku zinakwisha, kila ukiamka ujue unasogea mbele ya kaburi lako. Huwa ikenda ni siku yako ya mwisho ulioamka leo, na hujataka kutubu, hujataka kuacha, uko unachanga mazuri na mabaya pamoja. Ujue umeuza akhira yako kwa upumbavu wa dunia, maana dunia ni mahala pa kuonyeshana, pa kujifaharisha na pa mchezo. Kwa hivyo umeuza akhira yako kwa upumbavu wa dunia, hasara. Allah anakuambia ulaika alladhina ishtaraw alhayati ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al'adhab wala hum yunsarun, wale ambao walioiuza akhira yao kwa dunia, basi hawatopunguziwa adhabu kesho yaumul qiyama. Utamkimbilia nani akusaidie? Na ulijikoroga mwenyewe duniani, mahala pa kujitengeneza we ukajikoroga. Leo ukenda akhera, kuna mahala pa kukimbia au naye wa kumkimbilia? Na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa kitabu kiko wazi, kinafahamika uzuri. Ni kwa kuwa tu hatukisomi tukifahamu, tunasoma tukimalize. Na sasa hivi unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani ulioteremshwa Qur'ani, hatuna ila mashindano ya Qur'ani basi. Kuna kipi kigumu kwenye kitabu hichi? Amna, ila ni yale uliokatazwa. Sio magumu, ni kuwa ni balaa kwako. Kila ulioambiwa usifanye ni shari kwako, ni mabaya kwako, hayana kheri, ni mazito. Lakini Iblisi anakudanganya ukahisi umekatazwa mazuri. Yeye amekatazwa mazuri yenye kukupa raha. La, hali ulevi unaleta raha, zina inaleta raha, mambo mengine yote uliokatazwa, mchanganyiko ya wanawake na wanaume yanaleta raha, yanaleta balaa na maradhi na kila aina ya ufisadi fil ardh. Kwa hivyo tumia akili uzuri, usende ukajuta, ukenda ukamwambia Allah, ya reti ningetumia akili yangu. Waqalu law kunna nasma au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Too late. Leo hapa hutaki kujuta, hutaki kukaa ukafikiria unayoyafanya yanamridhi Allah subhanahu wa ta'ala wala la. Lakini we haja yako uridhike wewe, waridhike watu, haiwi. Iogope siku ambayo nafsi haitaweza kufaa nafsi ingine. Hao ulioshikamana nao leo wanaokudanganya, magurupu unaokwenda nao kufanya hayo mambo na kuichafua nafsi, kesho watakukimbia, maana kila mmoja anaiogopea nafsi yake. Wanakushirikisha tu leo, wawe ni wachawi, ni waganga, ni wabaya, ni marafiki, ni nini. Kila anayekuvuta kubaya na wewe ukasikiliza ukenda, ujue ni hasara unajitia, hautawaona. Unawaona leo duniani ni wazuri, ni marafiki, lakini kesho utasema hawa ndio maadui, kwa nini niliwachagua kuwa marafiki? Hatakusaidia tena, hawana uwezo, nafsi zao hawazijui, wanakimbia huku na kule, hawatukupa mazuri yao, thawabu zao wanazo wenyewe na wewe una zako, wala kukunusuru hawataweza. Na leo uko unawafuata, unawaamini, ama kufanya nao hayo munayoyafanya, au wakufundishe mabaya ya kuharibu maisha ya watu pia, kama hao wachawi na waganga. Umewafuata ili ukaharibu maisha yako na maisha ya wenzako. Ona yule aliyesalim nafsi yake kwa amri na mafunzo ya Allah bilkamil. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih. Yule aliyesalim nafsi akafuata kitabu bilkamil, basi huyu ndio mwenye raha.
ana ajira kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo duniani atapata raha na tumaanina na saada, na kesho anakwenda pata mazuri zaidi. Na hata pale akimshukia malakil mauti, wanashuka malaika kumpa bishra nzuri. Usiogope, usihuzunike, rudi kwa Mola wako. Malipo yake mazuri kwa Mola wake. Sio mfalme wala mwalimu wala yoyote, lakini ni mtu kawaida kama mimi na wewe, na bado hana hofu wala huzuni, wala duniani wala kesho akhera. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini hawatafikiri haya ila wenye akili, wenye kuzitumia akili zao sawa. Wama yadhakkaru illa ulul albab. Allah saa yote anawasifu ulul albab, hajawasifu wafalme wala matajiri wala wazuri wala, lakini ulul albab, wenye kutumia akili zao kwa kufikiria kabla hawajatenda lolote. Lina faida gani hili kwangu na lina hasara gani kwangu? Unajiuliza. Binadamu, uchaguzi ni wako, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa kitabu, njia ya kufuata na kuweza kupata uongofu, na ukimuomba akakuthabit. Mara ngapi umezisoma na kusikiliza aya za Mwenyezi Mungu? Mbona nafsi haijabadilika? Unangojea nini? Ulisikia kuna kitabu chengine kitashuka? Au nabii mwingine atakuja? Au nani ashuke mbinguni malaika akueleze? Acha ukaidi binadamu, usichange change mambo. Maana sio kwa ujinga ndio unakataa kufuata amri, ila ni jeuri na kibri na dharau. Nani wewe unaidharau amri za Mola wako? Una nguvu gani? Au sababu maisha yako bado ni mazuri na yanaendelea? La, maisha ya akhera mazuri zaidi. Na hayo mazuri hapa akakupa nani? Si Allah. Yote hayo ni sekundi moja tu kuweza kubadilika. Matatizo yakikupata utasema umeapizwa, umelaaniwa, umepigwa kijicho, na kumbe ni wewe unavyofanya mambo yako. Dunia ni mapito, sio milele. Lazima tufahamu, hata uwe na vyote utaviacha hapa hapa, lakini amali zako utachukua mwenyewe, utazibeba nzuri na mbaya, humwachii yoyote. Maana hata dhulma za miaka 80, 50 ulizozifanya pia utazibeba, utakwenda nazo. Lakini uliyemdhulumu anaondoka msafi na mwepesi. Kwa hivyo kaa ufikirie sana binadamu, nini unafanya. Isaidie nafsi yako, uiregeshe kwenye njia ya siratul mustaqim, ufanye yale ulioambiwa. Siku ni chache duniani, ndugu wapenzi. Hata ukiishi miaka 200 pia utaondoka. Karne zilizopita walikuwa wanaishi zaidi kuliko sisi. Ikiwa Nabii Nuh alayhi salam unaambiwa kafanya da'wa peke yake 950 years, basi umri wake ulikuwa vipi? Walikuwa wanaishi sana, lakini si waliondoka? Na mimi na wewe ndo kabisa umri wetu mdogo, alivyosema Habibi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, baina ya 60 wa 80, na wanaopita hapo ni kidogo sana. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale tutakaokishika kitabu chake biquwa, kwa nguvu zetu za nafsi na nguvu zetu za akili, ili yale tunayoyasoma kila mmoja aseme haya nimeletewa mimi. Usimtazame mwenzako anafanya nini, haikuhusu. Lakini jiulize wewe, umeshikamana vipi na manhaji rabbania na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Pia jitizame, ujitafiti maisha yako. Usijaji watu, lakini jijaji mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kazi yake anaiweza, atawahukumu waja wake.
Kwa hivyo kila mmoja wetu aseme kitabu hichi ni changu mimi na nitakisoma nikifahamu nikifuate. Haitoshi kukisoma chote ukawa wewe umehifadhi juzuu 30 ikiwa huzifanyii kazi, mafi faida. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthabit, atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye njia ya haki na tufanye yaliyokuwa sawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.